Vuguvugu la waasi wa Houthi nchini Yemen limethibitisha kuwa waziri mkuu wao Ahmed Ghaleb Nasir Al-Rahawi ameuawa katika shambulio la anga la Israel lililolenga mji mkuu Sanaa mapema wiki hii. Kwa mujibu wa taarifa ya Houthi, shambulio hilo pia liliwaua maofisa kadhaa waandamizi wa serikali yao ya kujitangaza. Kituo cha habari cha Al Hadath cha Saudi Arabia kiliripoti kwamba mawaziri wa mambo ya nje, haki, vijana na michezo pia ni miongoni mwa waliouawa. Ofisi ya rais wa Houthi Mahdi Al-Mashat imesema mawaziri wengine walijeruhiwa vibaya, huku Muhammad Ahmed Miftah aliyekuwa naibu waziri mkuu akiteuliwa kushika nafasi ya Rahawi. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema lilipokea taarifa za kijasusi kuhusu mkutano wa viongozi waandamizi wa Houthi na kutekeleza shambulio ndani ya masaa machache. IDF imesema bado inakadiria ukubwa wa athari zake za operesheni hiyo. Rahawi aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Houthi mnamo Agosti mwaka 2024. Ingawa hakuwa sehemu ya kitovu cha kupanga operesheni za kijeshi, alionekana kama sura ya kisiasa ya vuguvugu hilo linaloungwa mkono na Iran. Waasi wa Houthi wamekuwa wakidhibiti sehemu kubwa ya kaskazini magharibi mwa Yemen tangu mwaka 2014 baada ya kuiondoa serikali inayotambuliwa kimataifa mjini Sanaa. Tangu kuanza kwa vita vya Israel na Hamas huko Gaza, Houthi wamezidisha mashambulizi kwa makombora dhidi ya Israel na kushambulia meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden, wakidai wanafanya hivyo kwa mshikamano na Wapalestina. Israel imejibu kwa mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo yanayoshikiliwa na Houthi, ikiapa kudhoofisha uwezo wa kundi hilo kufanya mashambulizi ya kuvuruga biashara na usalama wa kikanda. Kiongozi wa juu wa harakati hiyo Abdul Malik Al-Houthi pamoja na waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi ya Houthi hawakuripotiwa kuwa miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi hayo. Mauaji ya Rahawi yanaashiria ongezeko la mvutano kati ya Israel na Houthi, hali inayoongeza hatari ya kuenea zaidi kwa mgogoro wa Gaza katika eneo pana la Mashariki ya Kati.